Baada ya changamoto ya ukosefu wa umeme uliodumu kwa muda mrefu katika vijiji hivyo vya Mswaha na Chekelei, wananchi hao wameishukuru serikali kwa kuwapelekea umeme ambao utasaidia kuibuka kwa fursa mbalimbali ndani ya vijiji hivyo.
Nashukuru sana, twamipeni pongezi kubwa kwa kazi mliyoifanya, ila tunazidi kumiomba kwa hali iliyokuwepo. Kama alivyosema, kijiji chetu kina vitongoji vitano, na kama tayari tumepata umeme wa kilomita 1 ambao unafanya kazi na tumepewa tena 2, tuna miombeni, na hata kama mngepata muda kidogo tu wa kuzunguka mji wetu, kwa kweli mngetupendelea kutupa hata kilomita 10.
Tunashukuru sana kwa kutuletea umeme. Asanteni sana kwa kutuletea umeme.
Letu kwenye kamati hii na uongozi ulioko hapa, umeme ambao tuliopatiwa ni wa kilomita 1, umeme ambao ni mdogo sana. Mji huu unakaa zaidi ya 1500. Kwa hiyo tunaomba tuongezewe nguzo nyingine angalau wananchi waweze kutosheka kiasi.
Akitoa taarifa kwa kamati ya nishati na madini kwenye mradi huo unaotekelezwa katika halmashauri ya Korogwe Vijijini, meneja wa usimamizi wa miradi ya REA Mhandisi Romanus Lwena amesema
kutoka kwenye tapping ya msongo wa kati ni kilomita 4.76, na tuna mashine umba moja, na amejenga msongo mdogo huyu mkandarasi wa kupeleka umeme kwenye majumba ya wananchi kilomita 1. Lakini serikali pia kwa kuona mahitaji ya watu ambavyo yalivyo imeongeza tena kilomita 2. Kwa hiyo badala ya nguzo zile 20 zinaongezeka tena nguzo 40.
Naye diwani wa kata ya Mswaha Mheshimiwa Hassan Mdigo ameishukuru serikali, huku Mheshimiwa Kilumbe mbunge wa jimbo la Kigoma mjini akiwataka wananchi kutunza miundombinu kwani serikali imetoa pesa nyingi kwa ajili ya mradi huo.
Moja ya changamoto kubwa sana ambayo ilikuwa ikitukera na ikitutesa sisi viongozi ilikuwa ni swala la umeme. Kata ya Mswaha ina vijiji 6, lakini kijiji ambacho kilibahatika kupata umeme ni kijiji kimoja tu cha Mswaha Majengo, lakini vijiji vingine vitano vilikuwa havina umeme. Lakini tuwashukuru kwa serikali hii ya Mama Samia kwa kuona sasa na sisi ni sehemu ya Watanzania kufikiwa kupata huduma hii ya umeme.
Lakini yote haya yameletwa na serikali yenu, imetafuta pesa kwenye kila kona kuyaweka ili nyinyi muweze kunufaika. Sasa itakuwa ni jambo baya kupita kiasi kwamba nyinyi ambao ni wanufaika mnaacha vitu hivi vinahujumiwa, vinaharibiwa na watu, alafu mnarudi kupiga kelele serikali itafute fedha nyingine kutengeneza, wakati kuna wengine bado hawajapata na wanahitaji vitu hivi. Kwa hiyo mimi niwaombe chini ya uongozi wa diwani, mwenyekiti wa kijiji, kamati za maendeleo, kamati za ulinzi na usalama.
Akitoa ufafanuzi kwa wananchi, naibu waziri wa nishati Mheshimiwa Steven Byabato amesema
serikali inajitahidi sana chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutekeleza miradi ya kupeleka umeme vijijini, na hapa ni ushahidi. Ndugu zangu wanamswaha, mtakuwa mashahidi wenzangu kwamba kama alivyosema Mheshimiwa diwani, hapa kuwepo na umeme hapa siku za nyuma. Na maendeleo ni nini? Ni hatua. Kwa kuwa na nguzo hizi pamoja na kwamba ni chache, kwa kuwafikia wananchi pamoja na kwamba ni wachache, nia ya Mheshimiwa Rais tumefanya nini? Tumeiona. Tuendelee kumuombea na kumtakia heri, atamfikia kila mtu. Maelekezo yake ni kuhakikisha kila mwananchi anayeishi Tanzania anapata umeme kwa ajili ya mambo ya kijamii, kwa ajili ya mambo ya kiuchumi, kwa ajili ya maendeleo yote ambayo tunayatarajia kwenye maisha yetu ya kila siku.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Edward Msumari, Nchi Yetu TV.